Hezron Kimari kwa taarifa hiyo. Tukiendelea, ulimwengu unapoadhimisha siku ya usafi wa hedhi duniani, katika kaunti ya Kilifi maadhimisho hayo yalioleta pamoja wadau katika shule ya msingi ya Kibaoni katika eneo bunge la Kilifi Kaskazini. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mwakilishi wa kike kaunti ya Kilifi Gertrude Mbeyu ametaja umuhimu wa kila msichana kupata taulo za hedhi au sodo ukipenda, ili kukomesha unyanyapaa kuhusiana na hedhi. Aidha, ametaja kwamba kuhakikisha kila msichana anapata sodo kunawapa uwezo kujiendeleza kimasomo bila vikwazo vyovyote.
Juu. We want our photos allowed, huh? Inua juu yako kama umepata tuone. I'll start from here. Aye, from here.
Teenage pregnancies, HIV AIDS na early marriages. Those are not things that are desirable in the progressive community we want to have. Kama tunataka kusonga mbele, tuchunge wasichana wetu ili waweze kusoma, tuwachunge na ndoa za mapema, tuwachunge na mimba za mapema, tuwachunge pia na ile hali ya mambo ambayo yanaweza kufuruta masomo yao nyuma.
Ujumbe wangu kwa wazazi, tulinde watoto wetu. Mtoto msichana alindwe sawasawa na mtoto mvulana. Mtoto msichana apewe elimu sawasawa na mtoto mvulana. Msichana kila mwezi anaingia kwa hedhi. Kama hatutaweza kila wakati, lakini mzazi aweze kuspare.
I'm very pleasant for this day because this day we have got our sanitary pads for those who didn't have. We have got our sanitary pads from our mama Gertrude Mbeyu. We are very thankful for her.
I just want to say thank you for Mama Mbeyu for what she has done for us, and that's all. Thank you.
Meza from Kilifi Primary. May I thank Mama Mbeyu for mine is to encourage girls to, yani tuogope mimba za mapema na tu pia tusiende kwa wavulana kuomba pads.
Mtazamaji, hao ndio viongozi wetu wa baadaye, wana ujasiri wa kipekee.